Weight.
We
Kasanta kembamba kamekonda maskini.
Na hili joto
Bwana Vodacom anakuambia ni sikukuu juu ya sikukuu, shangwe shangwena, na mshindi wa pili wa ndinga mpya mnataka kumfahamu eh?
mlete
Anaitwa Gloria Kamanga kutoka Songea mjini.
watu na bahati zao.
Ndio kajinyakulia Renault Kwid 0 km. Amechukua mzigo huo.
Renault. Tumezoea zamani tunaita Renault.
Waswahili na Renault. Shangwe shangwena likiendelea kwa Felista Chomboko, Doroth Mgaya wa Mwanza, Silvano Kamugisha wa Bukoba, Milton Kangambili wa Mwandege pamoja na Nashon Mahaga wa Musoma waliojinyakulia shangwe la milioni 1 kwa kila mmoja na kufikisha idadi ya washindi wa milioni 1 kufikia 10. Sawa eh. Shangwe linaendelea. Endelea kutumia M-Pesa ujiweke kwenye nafasi ya kuondoka na ndinga mpya au milioni 1 kila wiki. Vodacom, yajayo yanafurahisha.
Niko kama kawaida hapa. Bwana, magazeti ninayo hapa, na moja la kwanza kabisa hapa ni la Majira, na story ya kwanza naanza nayo inatoka kule mkoani Rukwa, wilaya ya Nkasi, ambapo wito umetolewa wanaume wanaonyanyaswa na wake zao waitwa polisi. Mlango umefunguliwa, goli liko wazi kwa ajili ya wanaume kwa pamoja na umoja kujipeleka polisi na kutoa mashtaka ya vile ambavyo unyanyasaji umekuwa ukifanyika na ukatili unafanyiwa na mke wako.
Okay. Ni Sam, wewe umeoa, upo kwenye ndoa, sawa? Sio lazima kwamba unafanyiwa ukatili.
Ndio.
Lakini nitajie mfano wa ukatili anaweza kufanyiwa mwanaume ndani ya ndoa.
Umeng'ang'ania hapo.
Mimi sinajifunza kutoka kwa kaka zangu. Nikiingia huko maisha yangu yawe mepesi.
Wewe sasa wanadundishwaga kwa stairs. Hatari.
Wanadudishwa kwa stair.
Kwa sababu hawezi kukubali kama kweli alidundwa au alichomwa na pasi au alifinywa.
Ngoja Sam huyu hapa atatusaidia.
Moja ni pale ambapo utakuwa unahitaji huduma za kinyumba,
Unafikiri mimi nadanganya?
Ndio.
Oho. Kaenda kwingine.
Inaonekana kama Sam hilo.
alafu ghafla
Yeye anatoa mfano.
Huduma haipatikaniki.
haipatikaniki kwa sababu zisizoeleweka. Kuna sababu zinazoeleweka na kwa sababu zisizoeleweka, mfano sijisikii.
Okay.
Ya pili.
Okay.
Ya pili, mfano kwa wanaume ambao umetoka zako kupiga zako vyombo, unarudi nyumbani unapiga honi pipi wakufungulie, unaambia kalale huko huko na unafurumushwa. Afadhali uwe na gari sasa ndio urudi na mguu. Yaani huko pengine kubwa kubwa na vibaka njiani, urudi huko toka, urudi kwa vibaka.
Unaambiwa urudi huko kwa vibaka.
Sasa
Imba pale nje. Mamu, mke wangu mamu. Mwimbie pale mpaka afungue.
wewe unatakiwa wazee umbali kidogo ili asikie hayo jamaa mlevi anamsifia kweli mke wake akiwa anakuja. Kumbe ni gea ya kwenda
Ya kufunguliwa.
Kuhakikisha unafunguliwa mlango.
Lakini kama wanaume sisi hiyo kalale huko huko, sisi pia tunaipenda.
Kwa hiyo mnafanyaga kusudi
kalale huko huko.
Ya kususiwa.
au?
Sasa uzuri hata tatizo ukienda, sasa ulienda kweli. Baba kwambia tena ulienda kweli kote, yeye kwambia kalale huko huko. Sasa unaamua kweli sababu kweli umethibitisha maneno yako. Unaondoka sasa. Kwani sasa unaenda kweli, rudi bwana.
Ndio unarudi. Ndio atafungua.
Ndio unarudi kweli tena. Lingine ambalo wanaume wengi sana wananyanyaswa ni change zao. Wanakuwa wametoa hela, anategemea kabisa change, alitoa ameomba 3,000. Ametoa akatoa 10.
Katoa 10. Ana change.
Ala change. Sasa umetaka ile 7,000 yako sasa pale. Pale wanaume wengi sana pale huwa wanakula za uso.
Alafu uta ukatili wa kihisia.
Kivipi?
Usiku saa 2 usiku umeniomba hela ya nyanya, nimekwambia sina. Alafu tumeenda tumelala. Asubuhi unaniomba hela ya vitumbua. Mimi sijatoka usiku.
Nyingine?
Hiyo hela imetoka wapi?
Imetoka wapi hiyo hela?
Sam. Au mmemaliza?
Ambao mimi nadhani mbaya sana ni ukatili. Ni mfano sasa asubuhi nimekuja kazini hapa. Kuna watu wengine tulikuwa tunaongea na Masudi juzi, hawana ujasiri wa kukuambia live. Unaamka umefika kazini hapo, umeamka mwenyewe unataka kwenda PB ushereheshe vizuri, unakutana bonge la mkeka, issue ya September. Kakuandikia bonge la message, mimi tabia zako si na nini na afu unasikia baadaye ukirudi tuzungumze. Mimi kutwa nzima pana kaa sasa sijui ananitia kimeo gani? Maana kama una vimeo vingi. Unakipangua hiki hapa si kakiona, si alikibaini, si na nini.
Amekibaini.
Unakuta siku nzima huna raha, unauliza wewe vipi? Hasa wale ambao wanajiongeza saa. Masudi ananipa mbinu nzuri sana. Ukiona mkeka mrefu, delete ile message kabisa,
Futa usisome.
Usisome.
usisome kabisa, nafsi yako sije kachafuka siku hiyo. Alafu ukirudi nyumbani unasema hivi uliniandikia nini? Maana simu ni atakueleza.
Atakuelezea. Ya mwisho Sam, kabla hujakwenda kwenye magazeti, pia bado yuko kwenye eneo la ukatili wa kihisia. Ni pale ambapo unarudi nyumbani alafu haongei kitu, lakini Haya. Ui. Tutaona. Kila akipita hivi hujui yani.
Babu una experience.
Miaka mingi babra, niko kwenye ndoa miaka mingi sana.
Hata kusema bro ananyanyaswa.
Ujue nini kinachotokea?
That is so real.
Jamani. Haya.
Kumbuka.
Haya nini? Twende Sam na magazeti.
Kwa hiyo wale wenzangu wote ambao tunakutana haya mambo, tuelekee vituo vya kwenda kutoa taarifa.
Kituo cha polisi.
Tuone.
Sasa unajua nimeanza kupata picha kwa nini wanaume wengi kwenye ndoa hawaende kushtaki, hawaendi polisi. Kwa sababu kama hiyo ya KP anayoisema, polisi kituoni pale kwenye counter unawaambiaje?
Unasemaje?
Kwamba mimi wanaambia haya.
Yana mwisho haya. Twende, endelea Sam, endelea Sam.
Kicha kichaka no.
Mawaziri wa nishati watoa maagizo mazito, ni pamoja na ukomo wa ukamilishaji wa miradi, taasisi za umma kukatiwa umeme, wateja waliolipia umeme kuunganishwa ndani ya siku 90. Story kamili iko ukurasa wa 4 gazeti Majira. Balozi wa China Wang Yi apongeza uchaguzi mkuu.
One.
Wang Yi au Wang Ke apongeza
Kila mmoja anatamka kivyake.
Umeona? Tunapigwa.
Maanake Baba Biba katutajia sijui nini.
Philip katupeleka peleka na
Katupiga.
apongeza uchaguzi mkuu. Yani alikuwa umeenda fresh nini na nini na nini. Nimeona akiwa na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi
Ndio.
Dr. Bashir Wale. Serikali yazipa siku 14 vituo vya watoto. Kumekuwa na ufunguaji au uanzishwaji wa daycare pale mtu ambapo anakuwa akijisikia. Na ili uanzishe daycare una taratibu zake. Kwa sababu eneo ambalo linakusanyika pa watoto, kwa kuna swala la usalama kutokana pengine na ajali labda za mioto na vitu vya namna hiyo. Wanawake 10 waliotikisa nchini mwaka 2020, wamo wanasiasa, watendaji wa mashirika, wanaharakati na wanahabari, wachambuzi waeleza mambo yaliyofanywa kwa taifa. Story kamili iko ukurasa wa 4 gazeti Mwananchi. Pana habari picha ikionyesha baadhi ya kina mama ambao wamefanya mambo katika mwaka 2020. Wajumbe kamati kuu Chadema walivyokumbana na masaibu. Hao ni wajumbe wawili wameondoka, mmoja Godbless Lema, mkimbizi wa kisiasa kule nchini Canada, yupo pia Tundu Antipas Lissu yuko kule Ubelgiji, na wanachama wengine wanne wa kamati kuu ambao wamevuliwa wanachama, Alimamde na wenzake ambao ni wajumbe wa kamati kuu. Kwa hiyo ni masaibu baada tu ya uchaguzi mpaka sasa ndio ambacho kimetokea ndani ya chama cha Chadema. Hiyo ni gazeti Mwananchi ukurasa wa kwanza. Wanasheria waibana CCM, ACT Wazalendo kuhusiana na serikali ya umoja wa kitaifa kule visiwani Zanzibar. Hilo gazeti Mwananchi ukurasa wa kwanza. Gazeti Majira, mfungwa mwanamke aliyeua na kupata msamaha wa rais asimulia kilichotokea. Aliua bila kukusudia, akafungwa, akahukumiwa kifungo cha miaka 10 jela. Juzi amepata msamaha wa rais akiwa ameingia ndani mwaka 2017 na judgment ikatoka mwaka 2019.
Okay.
Kwa hiyo hakukaa sana.
Au kaa sana baada ya hukumu, lakini 2018 alibahatika kupata mtoto kwa sababu wakati anahukumiwa, wakati anakamatwa alikuwa mjamzito kama miezi
Alikuwa mjamzito.
Oh.
5 hivi. Kwa hiyo akajifungulia mtoto kule kule 2018. Ameendelea kwa wakati majina anaitwa watu wa kusamehewa, yeye alikuwa kwenye kazi akiwa anasimamia wafungwa wenzake kwenye shughuli zao mbalimbali. Kwa hiyo alikuwa ni msimamizi wa wafungwa wenzake akiwa jela.
Alijifungua akiwa jela na mtoto anaendelea kuwa jela.
Mtoto anaendelea kuwa jela. Sasa anakunywa maziwa ya mama.
Kwa mtoto pia anakuwa mfungwa.
Mtoto anakuwa tu sio mfungwa, lakini mazingira yako yaliyoko ni ya wafungwa. Kwa kama kuna watu wengine wenzake kwa anacheza cheza nao hivyo. Ndio hiyo story iko ukurasa wa kwanza, lakini inaendelea ukurasa wa 6. Kiwanda cha sitisha uzalishaji nyama ya punda, wafanyabiashara wa haha kukosa soko.
Wapi hiyo?
Hii ni kule mkoani Shinyanga ambako wafanyabiashara ambao wanapelekaga punda kwenye kiwanda cha nyama wamefika pale wakaambia bwana, kiwanda kimesitisha.
Hiyo nyama inauzwa.
Walikuwa na export eh?
Nadhani wana export, sijajua
Ipi ile kile Dodoma?
la hii hapa ni ya Shinyanga. Kwa hiyo punda kama 2000 wamejikuta hawana soko.
Hivi mnaporuhusu kiwanda kama hicho mnawezaje kuzuia asiuzwe hapa?
Hapa sasa, hapa imani tu kaka.
Maana una
Bonge alienda, alikuwa na wiki nzima nadhani na kama ya Dodoma kuhusiana na issue ya nyama ya punda in general. Watu wanakula mbona? Mcheki muulize.
ni tamu.
Sijui. Sijawahi.
Hainategemea unamla na nini.
Hawa wanapikwaje?
Umempikaje?
Au ndio unamtia pilipili nyingi ili usikie kuwasha kuliko utamu wa nyama.
Halim Entertainment kwenye Instagram anasema kuna PCR swab test, ndio ile ya kuweka cotton wool kuchukua sample kwenye pua, na haitakiwi kuwa na maumivu kama inafanyika kisahihi.
Kisahihi ndio.
Na kuna DPI test ambayo ni kama kutoa damu ya malaria. Hizi ndizo njia ambazo wanatumia UAE. Mimi nikamwambia lakini hii DPI mbona kama sio maarufu? Ambao ndio anasema ni ya kutoa damu, unapima kama malaria. Anasema haiko as effective as ile nyingine.
Mimi nahisi kama nchi ambazo hazitutaki, unajua unaweza kuwa makusudi na kuchokola chokola mpaka waseme mimi siji tena.
Ili usiende.
Malizia sasa tuondoke bana.
Tena ile ya puani ile afadhali ufanyie kuliko umuone mtu anafanyiwa. Yaani ndio ufanyie vile anavyostuka mpaka huku yani.
Yaani wewe unapoongea hapa mimi tumbo linaniuma.
Wewe unajua Barbara kwamba kuna watu wengine ambao wanafanya maonyesho haya, anaweza akajinyoosha hivi alafu akachukua jambia akalipitisha likazama lote. Nakwambia.
Mimi naondoka.
Kwa maana ya kwamba kama haligusi popote pale halimuumizi. Kwa hata hicho kijiti hicho na ni kirefu.
Hem, tubadilishe story bwana.
Twende kwenye business news.
Soma habari nyingine.
Ngoja nimalize hapa. Halima Mdee bado hawajaandika rufaa yao, gazeti Nipashe wameandika. Wanasema bado muda upo ndani ya dakika siku 30. Kwa hiyo
Hakuna habari ya Seif Maalim.
Maalim Seif amna, ameongea tu kuna ni magazeti mengine kuhusiana na issue ya Zanzibar. Lungu la Daycare tumeshazungumza. Utashi wa kisiasa ulivyoongeza faru wapya 29 ndani ya mwaka mmoja. Hiyo ndio story iliyoko na
Ah, safi sana hiyo.
Ila siku nyingine utufafanulie utashi wa kisiasa maana yake ni nini?
maamuzi ambayo yanakuwa yanachukuliwa. Mfano zamani usema bwana kuna jamaa amekamatwa hapa na faru, huyo ndugu yetu bwana, huyo mwenzetu huyo faru kashakufa, huyo mwacheni tu.
Ni utashi wa kisiasa.
Basi jamaa inapita. Kila safari bwana ukikuta kama mbwai uwe mbwai. Kwa kupora misimamo, maamuzi ambayo yanatetea wanyama wetu kuwa protect.
Ni utashi wa kisiasa au ndio sahihi inavyotakiwa iwe?
Sasa ndio utashi wenyewe sasa ulipo hapa.
Power Breakfast. Sasa.